Tusalie hapo hapo mkoani Iringa tukiwa na mwanahabari wetu Mwajuma Hassan kuiangazia kwa undani taarifa hiyo. Mwajuma Hassan, nakushukuru kwa kujiunga nasi, kwa maana kwamba jibu limetoka kwenye ripoti yako, bado sijaona ile 36,000 jinsi ilivyotetewa kutoka mfuko wa shilingi 18,000, yani aliridhikaje?
Kwamba ni kitendo ambacho kidogo kilimshangaza na kumkera mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba baada ya kuona kwamba manispaa hiyo imenunua mfuko mmoja wa saruji shilingi 36,000 ukilinganisha na halmashauri nyingine. Ni kitendo ambacho kiukweli kilimshangaza kwa sababu ukiangalia halmashauri hii ya manispaa ipo mjini tofauti na halmashauri nyingine ambazo ziko vijijini. Ukiangalia kama Kilolo ni mbali, lakini ukiangalia kama Mafinga, Mufindi huko ni mbali, lakini wao waliweza kununua mfuko mmoja wa saruji kwa shilingi 18,000,
30,000. Okay, wow.
lakini manispaa walinunua kwa shilingi 36,000. Ni jambo ambalo mkuu wa mkoa hakuridhika nalo na ilionekana kwamba kuna ubadhirifu ambao umefanywa na viongozi wa manispaa hiyo.
Na ukijaribu kutazama hapo ili swala amegunduaje mheshimiwa mkuu wa mkoa? Naona umerejea tena. Karibu.
Mkuu wa mkoa aligundua kwa sababu ana vyombo vyake ambavyo vinampa taarifa, ndio maana akaitisha kikao hicho kutaka kujua utekelezaji wa miradi ya maendeleo inavyotekelezwa katika maeneo mbalimbali katika halmashauri hizo, na akabaini kwamba kuna udanganyifu ambao unafanywa na manispaa hiyo. Na baada ya kikao hicho pia alitaka kukutana, aliwaambia kwamba wasiondoke manispaa hiyo, viongozi wa manispaa hiyo wasiondoke, wakutane basi waweze kuzungumza kujua nani amefanya kitendo hicho.
Na hatua ambazo ni stahiki zina tarajiwa kuchukuliwa ambazo umezisikia ni zipi?
Mkuu wa mkoa aliweza kuiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha kwamba basi wanahakikisha kwamba wanaendelea wanazidisha ufuatiliaji zaidi na kuchunguza kama wale waliohusika wote basi adhabu iweze kutolewa, kwa sababu ameona kwamba Mheshimiwa Rais anatoa hela halafu bado kuna watu wanafanya ndivyo sivyo, wanafanya ubabaishaji katika miradi hii. Na ukiangalia kwa bei ya saruji kwa manispaa hii ya Iringa, mfuko mmoja ni 15,000, 16,000. Sasa 36 kidogo ina ukakasi.
Mwajuma Hassan, nikushukuru sana kwa muda wako ukiwa hapo.